For the public consumption. Gen Man is here.
Masaa kadhaa yaliyopita kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo na mfanyabiashara tajiri Anerlisa Muigai ametuonesha muonekano wake mpya hasa baada ya kufanya mabadiliko kwenye meno yake. Yani amefanya dental cosmetic treatment, hii inaitwa veneer, yani aina ya meno ambayo unayavalisha kwenye meno yako, lakini sasa utofauti ni kuwa yanabadilisha shape ya meno ambayo ulikuwa nayo, hata muonekano upande wa uso wako, kwa sababu veneers haya ni aina ya meno ambayo yanakuwa well arranged, so yanavyowekwa katika mfumo wa mpangilio wa meno yako yanabadili kabisa na kukufanya kuonekana kuwa na meno mazuri zaidi, na hii ni kutokana kwa namna ambavyo ni meupe masafi, halafu yanang'aa na yanavutia, so inakufanya kuwa comfortable sana kusmile hata mbele za watu na kufurahia uzuri wako, na hiki ndicho Anerlisa Muigai ameweza kukifanya. So ameshare taarifa hii ama transformation hii kwa picha hii ya kwanza pembeni ambayo unaiona. Huu ni muonekano wake wa kwanza na mpangilio wa meno yake halisi kabisa, lakini kwa pembeni ni kwa sasa ambavyo anaonekana, na kabla ya hapo siku ya jana alionyesha namna ambavyo alifanyiwa hii transformation upande wa meno yake yeye kupitia wataalamu huko nchini Kenya wanaitwa orthodontics.kenya ambao alimpatia huduma hii. So hii ni video ambayo inamuonesha hapo mwanzo kama akiwa anazungumza afu kayaficha meno yake, na kisha baada ya muda anayachia na kusimama na kuonekana namna ambavyo ameweza kupendeza. Ni namna tu ya kujijali, na si wanawake tu ambao wanafanya hivi, hata upande wa mastaa tumeona wanaume Davido, Burna Boy, ukiwatazama kwa uzuri, licha kwamba wanatumia vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa na kutokana na transformation ya meno yao ambavyo wameweza kuyapangilia kwa sasa, hata kama wafanye vipi meno hayo hawezi kuchafuka, kwa sababu tumekwisha kuzoea mtu ambaye anavuta sigara ama bangi, basi huwa anakuwa na meno machafu ama ya njano, hata kama anasafisha vipi kinywa chake. Lakini ukifanya hii transformation ya kuweka hizi veneers, basi ufahamu kabisa meno yako yanakuwa salama. Lakini tufahamu hizi ni plastic teeth ambazo huwa zinavalishwa kwenye meno yako, lakini tu tofauti ni namna ambavyo yanakuwa na mpangilio mzuri kabisa. So naamini kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutambua swala hili, basi mastaa wengi tu ambao wamekuwa wakijiacha, yani vinywa vyao wazi na kuonekana kuwa na meno masafi sana, najua kabisa utaanza kutofautisha meno ambayo yanakuwa ni halisia na baada ya hii treatment ambayo wanakuwa wamefanyiwa. So Anerlisa Muigai yupo huku na mashabiki wameweza kumpongeza kwa muonekano wake huu mpya kama sehemu tu ya urembo, huku wengine wakitamani sana kujua bei halisi ya hii transformation inakuwaje, lakini ufahamu ni bei mkasi sana. Pia ufahamu kuna utofauti mkubwa kati ya yeye kuweka hizi veneers na whitening, yani kuyasafisha meno yako kuonekana kuwa masafi sana. Hii ni treatment ambayo pia huwa zinatolewa katika vituo maalum vya wataalamu wa masuala ya meno, masuala ya vinywa, lakini veneers hii huwa inakuwa ni next level. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and